Vijana wametakiwa kutochagua kazi na badala yake wajishughulishe katika shughuli ambazo zinaweza zikawasaidia kuongeza kipato na kusaidia jamii kuondokana na changamoto mbalimbali. Makrina Siovela anaripoti.
Unaambiwa mtoto wa mwenzako ni wako, lakini pia wahenga wanasema elimu husaidia kuongeza maarifa. Vijana ni kundi kubwa na lenye ushawishi mkubwa katika jamii. Pia ni kundi ambalo kama likitumika vizuri ni rahisi kuleta matokeo chanya kwa haraka zaidi. Shirika la Restless Development kwa kuona hilo linawaweka vijana mahala pamoja na kuanza kuwaeleza ni namna gani wanavyoweza kuleta mabadiliko katika taifa endapo tu wataamua. Ndipo hapo diwani wa Ubungo anajitokeza mbele yao na kuwaasa kutochagua kazi za kufanya na badala yake wafanye kazi yoyote ile ambayo itawasaidia wao katika kuongeza kipato na kuleta matokeo chanya katika jamii.
Tulikuwa tunatoa fursa na changamoto kwao vile vile kwamba bado mambo mengi vijana hawajayagusa yangeweza kuwasaidia katika namna ya kuwa chanzo cha ajira na utafutaji katika halmashauri ya Kinondoni. Mojawapo ni eneo la taka, kwamba tumewapa changamoto vijana waangalie takataka kama fursa muhimu ya uwekezaji. Wenzetu Ulaya wamewekeza zaidi kwenye service. Vijana wengi bado Tanzania wanahisi takataka, kufanya shughuli za takataka ni kujidhalilisha, kiasi cha kwamba hata Mheshimiwa Rais juzi tumeona ametoa changamoto ya kwamba tufanye usafi. Tumeona kwa kata ya Ubungo watu waliofanya usafi, takataka zimekaa wiki. Kumbe shida sio tu usafi, shida ni uwezo wa kuchukua takataka kuzitoa kwenye makazi yetu kuzipeleka dampo, ambapo Kinondoni kwa siku wanazalisha tani 17,000 manispaa ya Kinondoni za takataka kwa siku kwenye masoko na majumbani, lakini uwezo wa kutoa takataka majumbani kuzipeleka dampo ni tani 4,000 peke yake. Kwa kila siku Kinondoni ina tani 13,000 ambazo zinazalishwa bila uwezo wa kufika dampo. Kwa hiyo tumewapa fursa hii vijana waangalie, sio lazima wao wabebe viroba vya takataka mgongoni, lakini kufungua organization na vikundi mbalimbali ambavyo vinaweza vikadili na takataka. Tukishambulia fursa hiyo kwa peke yake, tunaweza tukafanikiwa kuweka mji wetu safi na wao wakawa vizuri kiuchumi.
Naye Abdul Lukanza, mratibu msaidizi wa mradi wa Fahamu Ongea na Sikiliza toka Restless Development, anaeleza ni kwa namna gani wao kama shirika wanahakikisha vijana wanapata elimu ya nini wanatakiwa kufanya.
Tunachokifanya sasa hivi ni kwamba baada ya kukusanya maoni kwa vijana na kutengeneza ilani ya vijana, leo tunachokifanya naita ni mkutano wa kukutanisha vijana kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania kuweza kupeleka hii ilani yetu kwa baadhi ya watu wafanya maamuzi, na ndio maana leo ukiangalia mkutano wetu tuna baadhi ya wabunge, madiwani ambao tunakutana nao kwa pamoja kuweza kuwaambia kwamba haya ni mambo ambayo vijana wangependa kuyaona yanafanywa kazi, kwa sababu kama vijana walikaa pamoja na kutengeneza ilani ya vijana, ambayo ilani hiyo ya vijana imeweka vipaumbele ya vijana na kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo vijana wangependa kuyaona ndani ya miaka 5 yakiwa yamefanyikiwa, yamefanya marekebisho, basi yapo ndani ya ile ilani ya vijana.
Makrina Siovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na ni wito huo kwa vijana kuhakikisha kwamba wanafanya kazi bila kuchagua, kwani kazi ndio msingi wa maisha.